Mrefu vipi? Mbona tunapatana nyuma nyuma? Kuna shida gani?
Vipi? Umeona dadangu leo?
Ndiyo, dada yako alikuja hadi nyumbani kwangu. Tena alikuja na kuku akasema kwamba tumpike kuku. Sasa mimi sikumwamini kwa sababu mambo yake kwanza simuelewi, mambo ya wiziwizi. Nikamwambia a, hatuwezi kumpika hapa. Ametoka si muda mrefu.
Ambitabi.
Ipi?
Hebu ngoja kwanza mtoto. Kwa hiyo kumaanisha dada yake huyu mrefu alikuja kwenu na kuku.
Ndiyo.
Si unaona? Mimi nilijua familia yenu nyinyi wote wezi. Hamna hata mwenye afadhali kuanzia wewe, dada yako na inawezekana hata mama yako nyinyi wezi tu.
Wewe jiheshimu. Mimi sio mwizi, dadangu sio mwizi. Wewe mwenyewe ndio mwizi hapo.
Jiheshimu wapi? Ndio hivyo shasemekana dada yako mwizi, nataka kuku wangu bwana.
Hebu nyie tulieni kwanza. Yaani unataka kuniambia kwamba huyo kuku kamuiba, si ndio?
Kuku wangu.
Ah, ndio maana nimetoka kule sokoni, Takadini yule Sopi alikuwa anamuulizia kuku. Sasa mimi nikashindwa kumuelewa kwamba ananiulizaje kuku, kwamba amepoteaje kuku. Kumbe ndo yeye.
Ni huyu hapa.
Basi sawa, kama ni hivyo. Yupo huku, amepita sasa hivi, amepita hivi.
Ah, sawa, asante.
Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenge. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenge.
Oa, ujue mrefu usinichanganye. Ndoto tunazunguka na nizurulisha tu mtaani, kumbe kuku ana dada yako, afu na usemi, au sio?
Sawa, nimekuelewa. Naomba niachie.
Wewe usiniambie mimi nikuachie, mimi siwezi kukuachia kwa sababu kuku wangu hujanipa. Nipe kuku wangu ndio nikuachie, la sivyo hapa sikuachii.
Sasa nitakupaje kuku wakati umenishikilia hapo jamani?
Oa wewe mrefu. Sikuogopi kwa urefu wako, usinikute mimi sijui sky mtaa huu, sitokei kwa ngoma hii na kacharambe ndo kujikuta mimi leo utanifanya chochote, mimi sikuachii, nije kuku wangu. Hapa la sivyo nimtafute dada yako, mwite dada yako anije kuku wangu ndo nikuachie.
Tumeenda wote kumtafuta dada yangu.
Tukamtafute? Tukamtafute ukamtafute wewe. Eh? Yaani ukamtafute upate kuku wangu umunipe.
Sawa, nimekuelewa.
Unazingua bana mrefu.
Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa. Aiye. Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge.
We mjusi.
Kia huwa.
Mbona unaondoka hujanipa hela?
Ah, jamani Nyamikope. Mimi mwanaume wa kwanza kuwa na 9 pack duniani. Toka lini nikawa na tabia uzuma? Ila leo nilikuwa nataka nikufanyie mpango baadaye baadaye nikupe lako kwa sababu kuna kwinyo leo. Na msi unajua tena kwinyo huwezi kwa kanyonganyo yule lazima upate mambo ya mchele. Kwa ile ilikuwepo ile nataka nikanunue viungo. Wewe ya kwako nitakupa baadaye.
Alafu sikiliza, sitaki mazoea kwenye biashara yangu. Nilipokuwa nafungua supermarket ndogo hii sikuomba msaada kwa mtu, na hili sio shirika la misaada. Hem, nipe.
Basi sikiliza basi nakupa. Oh, mbona kwa hizo? Kwani unalipa namba wewe? Nikutumie kwenye simu. Unalipa namba?
Pale tunapokujaga gesi kwenu tunatoa hela keshi. Hatulipi kesho wala kesho kutwa. Nipe mzigo wangu.
Wewe Jasmine Nyamikope, mtoto mdogo, pesa nyingi na mambo video. Unakuwa baili baili sawa eh? Wewe nikupe lako.
Nimeshikia. Mbona hela yenyewe kama sina? Utapata mchele kweli?
Tani, narudisha ndani yako.
Nimekumbuka. Hii hapa yako.
Achenji.
Chenji ya nini? Nenda zako huko.
Wewe nataka nikanunue viungo. Oya mambo ya ndimu bado. Huyu naye.
Kuku jamani mpaka apate masapta sapta. Huyu naye atakileta peni.
Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care.
Chafu yao wanayafanya ila siku tu yale yale ndani ya genge.
Kamjusi,
Kia huwa.
wewe usilete uchezi wako. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuuliza swali moja tu. Kuna kuku magengeni huko kapotea, na hapa mtaani anatafutwa kama almasi. Sasa basi, nataka kujua kutoka kwako, hizi taarifa unazo au huna?
Sijakusikia vizuri, umesema nini?
Nasema hivi, kuna kuku amepotea huko magengeni na hapa mtaani ni anatafutwa. Hivi unajua anatafutwa? Anatafutwa kama anatafutwa almasi. Hizi taarifa wewe unazo?
Umesema kuku? Eh. Yaani kuku huyo kuku kwio kwio au jogo.
Yaani majibu yako tu inaonekana ni sawa unalijua. Haya, niambie huyo kuku yuko wapi? Na nilitaka nishangae. Hivi ni swala mjusi asilijua kweli, na ulivyokuwa mlafi wewe unapenda kula kama kitu gani? Aniambie huyo kuku yuko wapi?
Bwana, mimi taarifa za kuku bwana kweli. Kuku hapa aliki na sijampata, hajafika kwangu. Wanangu tu hapa aliniambia bwana kuna kwio, na kama unavyonijua mimi ndugu yako kwenye masuala ya kwio nachanganyikiwa kabisa. Yaani mimi bora hata sijui mtu anilete, lakini kuku masuala hapa kwa sababu najua yule ndo ananitengenezea mimi na nipaki zinakuwa nikavurugwa hapa. Wameniambia tumlete kwio hapa kweli bwana. Mimi nikafanya kaandaa hapa mazingira hadi mazingira ya mchele niliandaa hapa, maji, masufuria, kila kitu. Lakini kuku hakufika.
Hivyo una akili kweli? Kwa nini kila siku hujitambui wewe? Eh? Hivi unajua huyo kuku anatafuta kiasi gani? Sisi wenyewe tu tunashangaa kuku yule ana kitu gani? Kuku anatafuta almasi ikasomwe. Mjusi, niambie kuku yuko wapi?
Mimi sister nakwambia ukweli. Yaani kuku huyo kweli bwana, dili lililetwa hapa. La kuku. Aje hapa. Tumpike, tumle. Lakini hilo dili limeishia huko huko kwa kinagaza. Kuku hapa hajafika tena. Mahesabu yangu hapa nilikuwa nataka akijafika na hapa simchinjii hapa, ndi kumchinjia kule kule nyumbani.
Genge ho, genge, genge ho, genge, genge ho, genge.
We vipi? Mbona zuia njia? Nipishe nipite.
Hebu ngoja kwanza dada yake mrefu. Namtaka huyo kuku.
Nigie kuku kwani wako?
Eti kwani kuku wako anakuhusu unavyosema huyo kuku? Huyo kuku ni wangu. Nilimpa mdogo wako mrefu ili mradi tufanye mambo yetu, tumchinje, tulete na kapilau. Namweka pale kwenu na shangani nakuja tumuone. Kumbe dada yake wewe jizijizi umemchukua. Inasikitisha sana. Familia yote wezi.
Yaani tumekutana njiani, afu anasema eti nipe huyo kuku. Pisha njia nipite. Kuku sikupi.
Wewe Jeusi Jeusi, usinifanye mimi mtoto mdogo. Huyo kuku tumetafuta tangia asubuhi. Nahangaika tu. Yaani muda huo ningekuwa nakunywa supu, lakini nahangaika kutafuta wewe. Sasa nilikofikia namtaka kuku wangu, nikakae chini sasa nipike supu nijilimbwase. Au sio? Nipe huyo kuku.
Kuku mimi sikupi. Naomba unipishe njia.
Hebu nijue kuku. Wewe kuku wako unang'ang'ania wewe? Nitakupiga ngumi ya kichwa wewe. Hadi uchanganyikiwe. Nijue kuku bwana. Nikiongea na unanielewe, sichekeshi. Nisio nakuchekesha. Mwachie kuku. Hivi dada jeusi, huyu kuku unamng'ang'ania kwako au? Hapo zamani nilikuwa nakuheshimu na kuona mtu wa maana kabisa. Yaani bali kwa bado nusu tu nije kwenu nije kutoa barua nikuoe. Lakini kwa tabia hiyo uliyoifanya hata ustahili kabisa. Kama ulikuwa unataka mambo kama haya, si bora uende Kimboka huko. Mchawi jombo mkubwa.
Gaza sikia. Nimeshakupa kuku wako. Naomba uondoke.
Tamaa mbele, mauti nyuma. Haya, ona ulivyodhalilika.
Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa. Aiye.
Hivi wewe mbona hujihurumii? Matatizo yote tuliokuwa nyumbani kwetu, lakini bado tu unataka kumtisha tena matatizo mengine. Yule kuku kama kaekewa dawa, alafu unakaa unakula, akikuikia tumboni au kachanjiwa, kila mmoja aloshiriki kumkamata, aloshiriki kumnyonyoa, alomshiriki kumpika, alomshiriki kumla, anapotea moja mmoja. Tunakupatia wapi wewe? Hivyo mjusi unajitambua kweli?
Hivyo ni kaka wa aina gani? Mtizame kwanza na akili zake zilivyo. Hapa tu unanivalia mimi pensi na koti. Hivi kesho nakashukuru dadako nimepata mchumba luka ya kipini mimi. Mtu akija sasa atajua jamani kaja kuwa familia machizi.
Ah, dada sasa hayo matusi. Kwani huyo mtu anakuja kunioa mimi anakuoa wewe? Eh? Na huyo mtu sasa anakuja na nguo na wa mwili. Alafu sasa dada unaanza kunisema sema unasema na hivi viatu. Wewe mwenyewe unavijua hivi viatu. Bei ya hivi viatu hii ni bei yake. Naweza kuishi Tanzania mwaka mzima. Si utajiri huo dada yangu tulikuwa nao. Bado tena unavisema. Alafu sasa kuhusu masuala ya kuku, mimi kama nilivyokuambia. Hapa ilibidi aletwe. Kweli kuku na mimi mchele nimeandaa kila kitu. Maji nini sufuria na kuku ile ibidi aletwe tukamchinjie nyumbani kule kule. Umeona? Lakini sasa ndio hivyo kuku wenyewe kaibiwa kwa kinagaza huko huko hajawahi kufika hapa.
Wewe usinichanganye. Unanijua vizuri tu. Mjusi unanijua. Yaani usitake nikatoa goago wangu hapa sasa hivi patachimbika bila jembe hapa. Niambie kuku yuko wapi?
Mimi sister nakwambia ukweli.
Family life. Sasa nisikize kwa makini. Tena misiko yako hiyo uitoe unisikilize kwa makini mjusi. Huyo kuku anatafutwa kama almasi. Yaani ninavyokuambia anatafutwa mdogo wangu ni anatafutwa. Na ukisikia mtu yote anauliza, kaa kimya. Yaani sema hujui chochote. Sijui unanielewa? Na usijihusishe na tukio lolote lile. Sijui unanielewa mjusi?
Hapo sasa nitajaribu. Si unajua mdogo wako friji langu aligandishi hata gesi hata seusi hamna. Hapo kwenye kutakusema nitajaribu.
Haya sawa. Kaletea mchele. Maana toka asubuhi hapa sijala.
Ah. Sasa hapo dada, sasa hapo ndo unakosea sasa. Sasa mchele ule mchele wa kwangu mimi tena unataka wewe tena mchele venyewe vile vile naye.
Wewe nimekwambia fanya utoke hapo kaletea mchele mimi nikapike nyumbani.
Sasa wewe ndo wewe uonevu bwana, sasa ndo na mchele.
Kwa hiyo unaenda wewe?
Ah, naenda lakini wewe una hiyo bwana, sio kama hiyo.
Unabisha au? Ah, chapu.
Ona ndio.
Wewe chapu, mimi nakutibia.
Eti na mimi nina kaka. Hivi kaka gani ule? Maskini mjusi. Yaani aliyemloga amekufa. Laiti angekuwa hai haki ya Mungu tungeenda kumwagua. Alafu na huyu kuku anaitafutwa kama almasi. Huyu kuku ana kitu gani? Huyu ni kuku kuku au kuku kuku? Hebu tuyaache. Maana mdogo wangu hapa kashaniambia usiki family life. We mjusi, huo mchele unakuja au uji? Unanichomesha mahindi tu mimi hapa. Hebu fanya haraka niondoke bana.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushirike na kuroga.
Ah, baba huyo.
Baba yako nani? Au sobo tu kunisobokea kushaukwa?
Ah, ba mpenzi. Mbona uko na hasira? Wewe hujafika kuniona. Unasumbuka hujaniona?
Mimi tena kweli ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Sasa mimi hapo nifurahishwe na nistaabishwe na kipi kutoka kwako?
Yaani bado tu unalo wagawaga kwa siku zote. Hivyo lini utabadilika wewe? Ustaajabu kipi kwani mimi naye tulikuwaje? Eh?
Acha kujichekesha chekesha, kujiongelesha ongelesha kijinga kijinga. Kwanza na kesi na wewe.
Kitu gani tena jamani?
Yaani wewe wakona kunitangazia kwamba eti oh, unanihudumia, nimeshakula hela zako ko mimi wewe. Kwa hivyo vishilingi na visenti ambavyo ulikuwa unanunua chakula ndio kuna kunitangazia.
Mimi kwa nani? Lini? Saa ngapi? Na wapi? Toka lini mimi nikana tabia kama hizo? Hao watu ni waongo, wanataka kutufitinisha.
Habari zako zimenifikia. We ruka ya kipini. Yaani wewe kununua vichipsi chipsi vya 3,000 na vikukukuku hivyo ambavyo havina baba wakwenda kunitangazia. Si ulikuwa unanipa nile kusudi nikufurahishe. Sasa nimemind, sitaki zeshen, nimekukataa.
Haki ya Mungu na Rabuku. Au wanataka kutugombanisha bei wangu. Mimi naweza kuungama na ajabu kama hayo? Jinsi ninavyokupenda. Wewe mwenyewe unaelewa. Ah, toka lini mimi kana tabia kama hizo za ajabu ajabu? Hebu achana nao bwana.
Kwanza nisikilize, sasa hivi nimeshafanya maamuzi. Sitaki kudanki danki na vichenchede.
Sitaki kudanki danki na videmu jau, sitaki kudanki danki na viswaswadu, sitaki kudanki danki na wanawake wengine. Nampenda mke wangu, kwanza kufanya zinaa ni dhambi. Mimi sina cha kukumbuka kutoka kwako, kwa sababu mimi mke wangu ni toto zuri, toto kutoka Tanga, toto limemix kwenye udigo, likamix kwenye uzigua. Toto linanipa mapenzi, linanipa raha. Nampenda mke wangu, sitaki zesheni.
Sasa Narabuku, kama yeye mtoto wa Kidigo, mimi mtoto wa Kizigua. Mtani ule ule, sehemu ni ile ile, njia ni ile ile. Yeye mtu wa Tanga na mimi mtu wa Tanga. Kwa mimi nimekwambia Mzaramo. Tofauti yetu nini? Au unajishaua tu? Bwana we, jaribu na sehemu nyingine kwanza. Mimi mwenyewe naweza kufanya kama mkeo. Basi tu hujaamua tu kuniweka ndani, lakini ungeniweka ndani ningekuwa zaidi ya mkeo, kwa sababu mkeo Mdigo, mimi Mzigua. Kwetu kule kule Tanga moja, mapenzi alipozaliwa. Sasa tofauti yetu nini? Hujaamua tu kuniweka ndani na NarabukuBey. Yaani nakosha ungeniweka ndani, huyo mkeo angesoma.
Sudi, samahani.
Bila samahani.
Kuna kijana wangu mmoja ulikuwa unashirikiana naye. Anaitwa Afande Adam, almaarufu kama Chenga Chenga Mbili. Kwa sasa hayupo, nimemrudisha ofisini. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji taarifa zote, information zote ambazo ulikuwa unampatia zipitie kwangu kuanzia sasa.
Mbona nashindwa kukuelewa? Kibinti kidogodogo, unataka nini na unaitwa nani?
Mimi ni ASP Tania, ni kiongozi wake na Chenga pamoja na huyo kijana ambaye amegeuzwa kuku. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kujua ulifikia wapi na Chenga na nini kinaendelea.
Afande? Sasa mimi nitaaminije kama ni afande na kuamini kwamba utakuwa ni mtu sahihi wa kufanya naye kazi?
Taarifa zako zote nimezitoa kutoka kwa vijana wangu. Yeye ndo kanielekeza nije kwako. Kaniambia kwamba kuna mtu ambaye ulikuwa unataka umpeleke ili aweze kumsaidia kijana wangu. Ndio maana nimekufuata.
Maneno yako kidogo kama anaanza kuingia kwenye ubongo sasa. Naanza kukuelewa. Ehe, kwa hiyo unatakaje?
Vipi? Huyo mtu tunaweza tukampata?
Huyo mtu kwa sasa hivi hayupo. Ametoka kidogo kwa sababu mara nyingi watabibu waga hawakai sehemu moja. Wenye matatizo ni wengi. Sasa kama unaweza kuvumilia vumilia, ila kurudi kwake hakutokuwa sasa hivi.
Sawa. Nilikuwa naomba ushirikiano wako. Pindi tu atakaporudi unijuze mapema kwa sababu hili jambo ni muhimu sana kwangu.
Sawa sawa. Sawa.
Sura una, shepu una, nyonyo una, nuna nuna. Wewe Ruka Kipini usijifananishe na mke wangu. Mke wangu ni beautiful, mke wangu ni mkali mkali, nampenda. Minyama mibucha ko nyama ile ile. We samani yako ndala chooni, komea hapo hapo. Mimi nishampenda mke wangu na usiniingize ingize kujifananisha na mke wangu. Kama una cha kuongea na sepa.
Wewe hebu tulia hapo na wewe. Wewe na utamu unatofautiana. Kuna mmoja ana utamu wa chumvi, mwingine ana utamu wa sukari, mwingine ana utamu wa asali, mwingine ana utamu wa peremende.
Toba. Family life. Subhanallah.
Utamu unatofautiana. Sehemu ni moja lakini ladha tofauti.
Kuumba babake.
Tuachane na hayo. Yaani leo ninaombea, naona nimegeuka kuwa kama kicheko. Naombea wako nyeti. Baba, hey, fanya kama unaona. Wewe bwana una maadui yaani una maadui kibao. Mimi mwenyewe nimestaajabu haki ya Mungu.
Na kina nani hao ambao wapo karibu wanang'ata na kupuliza kenge hao, na wataweza kweli kushindana nami hata wakiungana? Aya, niambie.
Bei, hakuna kitu kinachotoka kwa bure. Hiyo inaitwa nipe nikupe kutoka Zaid. Twende ukanipe nachokitaka na mimi nikutajie mahasimu wako.
Sasa wewe Ruka Kipini unataka nini kutoka kwangu?
Asa hujui. Unataka kila siku nijipromote kama benki ipi nafanya matangazo? Ah, mimi mambo siyawezi bwana. Unajua vizuri afu wewe mkubwa bwana wewe. Yaani bado hujakuwa tu.
Sikiliza, hicho ambacho unakitaka kutoka kwangu Ruka ya Kipini siwezi kukupa. Hicho unachokitaka ni cha mke wangu tu peke yake. Toto zuri, toto la kutoka Tanga, toto la Kizigua, sikupi.
Wewe.
Jamani. Yaani huyo mke alioa tapile ndo kaoa dunia nzima, kaoa mwanamke peke yake. Mtizame kwanza na tumbo lake. Mtu wenyewe tunamsitiri. Muangalie kwanza.
Genge, genge, genge letu. Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenge. Oh, IRM Production baba.